Mheshimiwa Injinia Samwel Hayuma.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mimi nianze kutambua kazi nzuri inayofanywa na Wizara ya Ujenzi. Nimekuwa nikipiga kelele sana daraja la Munguri B. Leo kwenye budget nimeona imetengwa milioni 600 na mwaka jana ilitengwa fedha za kufanya usanifu wa kina. Ninachoomba tu kwenye eneo hilo, kwa sababu daraja hilo linategemewa na wananchi wetu wengi, kabla mvua hazijanyesha daraja hilo lijengwe ili wananchi wetu sasa waanze kufanya biashara bila usumbufu, kwani wananchi wa Kondoa na wananchi wa Hanang tuna mwingiliano mkubwa sana wa kibiashara. Imekuwa kawaida wananchi wetu wakienda kwenye mnada wa Mbicha, mnada wa Mitiriangi, wanalala kule kule mvua zikishanyesha. Ninachoomba sana, kabla mvua hazijanyesha daraja hilo liwe limejengwa. Lakini nishukuru kwamba kwenye barabara ya Katesh-Hydom ambayo iko kwenye ilani, barabara hii iliahidiwa toka mwaka 2010. Leo nimeona milioni 280 imewekwa hapo, ila ni ya muda mrefu. Milioni 280 imewekwa kwa ajili ya kufanya usanifu wa kina. Tumezoea hapa kwamba usanifu wa kina unaweza kufanyika usanifu wakati huo huo unajenga. Barabara hiyo inategemewa na wananchi wa Hanang katika usafirishaji wa mazao mbalimbali. Ngano, Hanang imechaguliwa kwa kitovu cha uzalishaji wa ngano. Mashamba mengi yako ukanda wa juu yanategemea barabara hii. Wananchi wa Basutu wanaozunguka ziwa Basutu wanalima sana vitunguu. Vitunguu hivi vinasafirishwa maeneo mbalimbali mpaka nje ya nchi. Wanaitegemea hii barabara. Tuna mlima Chavda, kila siku mizigo inamwagwa pale. Nguvu ya mwananchi amehangaika shambani kwa shida, sehemu kubwa inaangukia pale Chavda. Wakati mnafanya usanifu wa kina, ninaomba eneo lile litengenezwe kwa dharura. Tumeshaongea na naibu waziri, waziri nimekudokeza, makatibu wakuu mara tatu nimeongea nao kuangalia hili eneo kwa sababu linatukwamisha. Mara zote napambana na injinia wa mkoa, angalia kokote kule hii eneo ulitengeneze. Ninachoomba wakati mnafanya usanifu wa kina, eneo la mlima Chavda muanze kulijenga kwenye bajeti ya mwaka huu. Muongezeeni meneja wa mkoa fedha kwenye eneo la matengenezo ili aweze kutengeneza eneo hilo. Ninampongeza sana meneja wetu wa mkoa Injinia Bashiru, anafanya kazi nzuri. Wakati wa mvua barabara zote zilifunga, tukampigia kelele. Baada ya muda mvua ilivyokatika barabara zote akazinyosha. Anafanya kazi nzuri, naomba muwezesheni. Lakini niombe, tunayo barabara inayotoka Hirbadaw, Basodesh, Seched mpaka Bashnet. Barabara hii tuipandishe hadhi iwe chini ya TARURA ili itengenezwe vizuri. Hali yake ni mbaya sana. Wananchi wakiangalia barabara hii upande wa Singida, ukitoka pale Hirbadaw kuna kijiji cha Singa, kuanzia Singa ukienda Mtinku, Ilongero, Singida, barabara iko TANROADS na inatengenezwa vizuri. Lakini ukija upande huu wa Manyara, kuanzia Bashnet Dareda, barabara iko chini ya TANROADS inapitika vizuri. Wananchi hapa katikati wanasema sisi wa nchi gani? Kama upande wa Singida iko TANROADS, upande wa Bashnet Dareda iko TANROADS, kwa nini kipande hiki kisiunganishwe yote barabara ikawa chini ya TANROADS ili itengenezwe vizuri? Hakuna muujiza. Wilaya ya Hanang yenye kata 33, vijiji 96, tukatenga fedha ndogo tunayopewa upande wa TARURA ikakava barabara hizo zote. Hiyo barabara ipandishwe ili itengenezeke vizuri iweze kuwasaidia wananchi kwenye shughuli zao za kiuchumi. Lakini uwanja wetu wa mkoa wa Manyara wa ndege, mkoa wa Manyara ni kitovu cha utalii. Mama amepiga roho tour kutangaza utalii wetu. Ili sisi tunufaike na utalii, lazima uwanja ule utengenezwe ili wananchi waweze kufanya shughuli mbalimbali zinazounganika na utalii ambao tumeutangaza sana kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Mama ameupiga mwingi, basi na ninyi upande wa uwanja mpige mwingi ili tuendane. Tarangire pale tunakosa wageni kwa sababu usafiri ni mgumu. Lake Manyara tunakosa wageni kwa sababu usafiri changamoto, mtu mpaka atue Kia ndio anakuja mpaka Lake Manyara, safari ni ndefu. Tufungue ile korido ya utalii.
Mlima Hanang, vivutio kibao, lakini namna ya kufika, tukifungua ule uwanja utatusaidia sana. Nigusie kidogo upande wa bei ya usafiri wa anga nchini kwetu. Watu wanajitetea sana kwamba bei yetu ya wasafiri ni chache, watu wanaotumia usafiri wa ndege ni wachache. Lazima tuje na mkakati wa kuhamasisha ili watu watumie usafiri wa ndege ili kurahisisha usafirishaji nchini. Ukienda nchi mbalimbali, umbali ule ule ambao unalipa shilingi 400,000 kwa wenzetu 100,000. Fanyeni tathmini ya kina, kama ni kodi zimezidi, angalieni namna ya kurahisisha upande wa kodi. Tuangalie sehemu gani gharama zetu zinakuwa kubwa, ili hatimaye tuweze kusaidia usafirishaji, kwa sababu kusafiri kwa basi unachukua masaa mengi, unapoteza muda mwingi. Ukichukua ndege masaa machache umefika, unafanya shughuli zako, unafanya shughuli nyingi kwa wakati. Ndani ya siku moja unaweza kufanya shughuli nyingi. Bila kuboresha sehemu ya usafiri hatutaweza kufanya kitu cha maana. Hilo eneo tuliangalie, tusitafute excuse za kwamba tu bei ya wasafiri ni ndogo, hiyo haitoshelezi. Tutumie vichwa vyetu tuweze kutanzua eneo hilo. Lakini nitambue kazi kubwa sana inayofanyika na serikali yetu. Miundombinu mbalimbali inayotengenezwa ni kazi kubwa, lakini kama wenzangu walivyochangia, lazima tuende kimkakati. Maeneo yale ambayo yanatufungua kiuchumi, yale tuyatazame kwa kina. Nimeongea barabara ya Katesh-Hydom. Tumesema kilimo cha ngano ile iwe ndio senta ya kuzalisha ngano. Tuna nakisi ya ngano zaidi ya tani milioni 1. Tujielekeze huko maeneo ambako vitunguu vingi vinalimwa, tunasafisha maeneo mbalimbali, tujielekeze huko ili tufungamanishe sekta hizi za miundombinu na sekta ya uzalishaji. Wakati wa kampeni tuliwaambia wananchi kwamba miundombinu ya barabara ni sawa sawa na mishipa ya damu. Mshipa wa damu ukiziba hautakuwa na amani, utatafuta daktari popote ili aweze kupata matibabu, uweze kurudi kwenye hali ya uzalishaji kawaida. Miundombinu ndiyo hivyo hivyo. Ukiangalia maeneo ambayo barabara imefunguliwa, imewekwa lami, maendeleo yanaenda kwa kasi. Lakini miundombinu hakuna, hakuna maendeleo. Huwezi kumvutia mwekezaji yeyote ili akawekeze kwenye eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya, mimi niseme naunga mkono hoja. Asante sana.